Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, darsa nambari ya 52, kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema wala in shakartum la azidannakum, na endapo mtashukuru nitawazidishieni. Wala in shakartum, na endapo mtashukuru, la azidannakum, nitawazidishieni. Mimma yurwa, katika yale ambayo yanayopokelewa, lidhawil afidati almustayqidha, kwa wenye vifua vilivyoamka. Ma sumia, yale ambayo yaliyosikika, fi hadith, katika mazungumzo, an baadhi ulama, kutoka katika baadhi au kwa baadhi wanachuoni, ahli almaghrib, ya watu wa Maghrib, hina tammat ni'matuhu, pindi ilipotimia neema yake, wattasaat, na ikapanuka, bastatuhu, ule ukujufu wake, nafadhat, ilipita, fi dawlati makhdumihi kalimatuhu, katika dola ya mtumishi wake neno lake, annahu suila yauman, kwamba hakika yeye aliulizwa siku moja, maladhi, ni nini ambacho ausalak, kimekufikisha wewe, ila taqarrub min almalik, kuwa karibu na mfalme, hata alhaqaq, mpaka imekukutanisha wewe, fi ihsanihi, katika wema wake, ilaika, kwako, bikhawasi ahli, kwa wale watu zake maalum. Faqala, amesema, ma maana, maana yake ni nini? Ila mjua fahamu annahu, hakika yake, lamma amhala, pindi ulipokamata pindi uliposhika, hadha suqu, ukame huu, fi tilka sanati allati, katika mwaka ule ambao sami'ta biha, umesikia ndani yake, fi ami alqaht, katika mwaka wa ukame, wataraba nnas, na walitikisika tikisika watu, washtaddati allaziba, na ilikuwa nzito kuthibiti, allaziba maana athabat, kule kuthibiti kulikuwa kuzito, wadhaqa al-amru, na jambo lilibana, wakathura aljuu, na ilikithiri njaa, wastawa fi shidda almuqil walmukthir, na alikuwa sawa sawa katika hali ya shida, almuqil, mchache na mwingi, yani mwenye kichache ule fukara na mwenye kingi ambaye ndio tajiri. Wanafidat dhakhairu alaghniya, na ziliisha zile akiba za matajiri. Wasahbat almaniya, na ulitambaa umauti, dhaila alhalak, mkia wa maangamizi, ala dhuafa, juu ya madhaifu. Baqitu ana wa ahli, nilibakia mimi na watu zangu, ayaman, masiku kadhaa, fi qablati aljuu, katika kamato la njaa, walhaja, na kuhitajia, walqilla, na uchache. Fadaat aldharura, imepelekea dharura, ila an aktuba ila almalik, kuandika kwa mfalme, wuraiqatan latifatan, kikaratasi chepesi, maana kidogo, karatasi chepesi tu kidogo, chenye maneno machache, karatasi kidogo. Wa kana dha mailin, na alikuwa ni mwenye kumili, ila alfalli, katika falla bora, wa riayatan li ahli alilm, wa riayatan li ahli alilm, na kuwachunga ahlul ilm. Faba'athtu biha ilayhi, nikaituma hiyo kwake. Wa mimma qultu, na katika yale ambayo niliyosema, innahu, hakika yake, qad aradat faqa, kwa hakika umedhihiri urofa, fukara, urofa umedhihiri. Antaqat at-takhaffufa, antaqat at-ta'affufa, umetamka taafufa, kujizuia, ala khilafi al-ada, kinyume na hada, bilmas'ala, kwa kuomba, kwa kuuliza, kuomba kinyume na ada, watu wamekuomba omba zimekithiri. Wa ahwajat ahla as-siyana, na zimewapa haja wale watu ahla as-siyana, wale watu wenye kujikinga, ila tahammuli dhulli al-ibtidhal, katika kuvumilia udhalili wa hali ya udhalili. Waqad waqa'a fi nafsi, na kwa hakika imeingia katika nafsi, anna fi ra'fati al-malik, hakika katika upole wa mfalme, ma yakshifu dhurran, Kuna ambacho kinafichua madhara. Wayastariqu hurran, na zitaamiliana na muamala wa mtumwa huru. Kisema istaraqa hurran, yani vile, yani ile miamala unayoamiliana nayo mtumwa ni hivyo hivyo naamiliana naye aliye huru. Sema istaraqa hurran bimaana amalahu muamalat alabid, yani ameamiliana naye muamala wa mtumwa, yani kama vile unavyoamiliana na mtumwa na aliye huru ndio hivyo hivyo. Kwa yastariqu hurran, na zitaamiliana muamala wa mtumwa na huru. Wayastawjib, na zitawajibisha ala alabadi, milele, hamdan, sifa, wa shukran, na shukurani. Wa khatamtuha biqawli, na nimehitimisha kwa kauli yangu, famnun, toa, bima yughni, kile ambacho bima yughni, kile ambacho kinatotosheleza, wa yuthmiru daiman, na kinatoa matunda daima, hamdan, sifa, yadumu, inadumu, ala madal ayyam, kwa upeo wa masiku. Falamma waqafa alaiha, pindi aliposimama juu yake, waqa'at minhu bimawqi', ilitua kwake yeye bimawqi, sehemu fulani, yani akasoma mpaka alipofika sehemu fulani. Fa arsala ghulaman, akamtuma kijana mmoja, ala yadihi, juu ya mkono wake, ma dafaa alhaja, kile ambacho ameiondosha au ameitoa haja. Fakatabtu, nikaandika, ala yadi alghulam, juu ya mkono ule kijana, kitaba shukrin, kitabu cha kushukuru. Lamma waqafa alayhi, pindi aliposimama juu yake, atrabahu, kimemfurahisha. Waqala, amesema, hadha arrajulu, mtu huyu, ahlun, ni mwenye kustahiq, lilihsan ilaihi, kumfanyia wema yeye. Fa innahu, hakika yeye, idha kana hadha shukrahu, pindi itakapokuwa shukurani yake hii, lilqalil, ya kichache, min birrina, katika wema wetu, fakaifa, basi vipi, yakunu, atakuwa, idha athafna, pindi tutakapompa yeye, biin'amina, kwa kumneemesha kwetu, wa alhaqnah, na tumemkutanisha, bikhawasina, kwa watu zetu maalum. Fastad'ani, akataka kuniita mimi, wa khassani, na akanihusu mimi, bilataifi birrihi, na ule wema wake ulio mwepesi. Lataif birrihi, yale mambo mepesi mepesi katika wema, kwa akanihusu mimi na yale na ule wema wake mwepesi. Wafaala bi ma raaita ba'dha athari, na amenifanyia mimi kile ambacho alichokiona katika baadhi ya athari zake. Fabadhatu lahu, nikatoa kwake ma fi wus'i, kile ambacho kilikuwa katika wasaa wangu, wa juhudi na bidii yangu, wa juhudi na bidii yangu, jitihada yangu, min munasahatin, kuanzia nasaha, kumnasihi, wa hamdin, na kumsifu, wa shukurin, na kushukuru, wa khidmatin, na kuhudumia, wa jadir, na ni mwenye kustahiq, biman yashkur, yule ambaye anayeshukuru, an yashmalahu almazid, kumkusanya yeye ziada. Fa inna rabbal izza, hakika ya Mola wa utukufu, jallat qudratuhu, umetukuka uwezo wake, ma istighnaihi ala alalamin, pamoja na kujitosheleza kwake na walimwengu, wala yantafi, na wala nufaiki, bikathrati shukrihim, na wingi wa kushukuru kwao, wala yadhuruhu, na wala imdhuru yeye, ziyadatu kufrihim, ziada ya kukufuru kwao. Qad badhala almazida liman shakar, kwa hakika ametoa ziada kwa yule ambaye mwenye kushukuru. Wa adda aladhaba liman kafar, na ameandaa adhabu kwa mwenye kukufuru. Faqala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala in shakartum, na endapo mtashukuru, la azidannakum, nitawazidishieni, wala in kafartum, na endapo mtakufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali. Fama dhannuk bil insan, basi ni ipi dhana yako kwa mtu alladhi, ambaye yastamiluhu, inamvutia yeye, nashru shukur, kueneza shukurani, yani ukieneza shukurani ndio unamvuta. Watribuhu, na inamfurahisha yeye, dhikrul hamd, kutaja sifa fulani kadha, yani ndo anaona yani kama vile ndo mali mwenyewe, anaona kama vile ndo hadhi, anapata kichwa. Kumbe wala. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.